Unaona inafaa mimi kunilaani na kunitelekeza? Baada ya hayo naenda kujidhalilisha, na bado hata wewe nitakudhalilisha kwa sababu nafahamika kwamba mimi ni ndugu yako. Alafu wewe uko kwenye mali umerelax, mimi nimeenda kujidhalilisha.
Nitakusaidia gharama za matibabu.
Usijisumbue mwanangu, usijisumbue. Mimi basi mimi nakufa.
Sema hivyo.
Sema hivyo mama. Vai mwanangu, nakusaidia wewe tu.
Mama.
Mama, usijali, mimi kuhusu Vai ataniambia yeye anataka nini. Anataka kusoma nitamsomesha, anataka biashara nitampa mtaji na nitamsimamia. Usijali, ila kwanza inabidi kwanza wewe upone mama yangu, usikate tamaa.
Mimi sitopona. Mimi siponi mwanangu, usijisumbue.
Au usiseme hivyo mama.
Hapana, mimi si wa kupona. Mimi si wa kupona.
Au usiseme hivyo mama.
Mbona mama? Mbona mama?
Anaweza kuwa mkombozi wako. Na hata kama sitokuwepo. Nyamaza mwanangu.
Umenikumbusha mbali sana. Umenikumbusha marehemu mama yako. Kabla ya kufa kwake alinikabidhi wewe na aliniomba nikulee kwa kila hali. Nakumbuka aliniambia, wewe sio malaika, ni binadamu. Kuna vitu unaweza ukanikosea ila nikusamehe. Unajua Violet, wakati mwingine inakuwaga ngumu sana kusamehe, ila inatupasa kusamehe. Mimi nimekusamehe mdogo wangu.
Asante sana kakaangu. Nashukuru sana kaka. Kaka, hii ndio maana halisi ya mzazi. Wewe ni kama mzazi wangu niliyebaki naye. Sina baba, sina mama. Wewe ndio mtu pekee unayeweza kusikia maumivu yangu.
Basi.
Mambo
Poa shemeji, kwema.
kwema, umependeza.
Asante, hata umependeza.
Mimi? Asante, ila ungependeza zaidi hiki kishikizo hiki ungekifunga. Hapa ndo umependeza zaidi.
Okay, sawa shemeji, nashukuru.
Naona ndo unatoka.
Ya, kuna sehemu naenda.
Eh? Mi mwenyewe ndo natoka naelekea chuo. Unaonaje tukaongozana?
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Shida gani?
Hivi unavyojiangalia wewe juu mpaka chini, mimi naweza nikaa na shida na wewe?
Ndio kwa maana nilikuwa najiuliza. Mtu mzima kama wewe, mdada mzuri mashallah, bado mpaka leo hujaolewa, eh? Nikawa najiuliza kwa nini mdogo wako kaolewa akakuacha kwenu unazeekea kwenu. Kumbe una mdomo mchafu hivyo. Ha, nani wa kukuoa?
Pole sana. Vipi wewe mwenye mdomo msafi mpaka leo upo kwa kaka unakaa? Ndoa yako iko wapi? Vipi na wewe umeolewa na kakako au? Na wewe umeolewa na kakako?
Sikiliza, hapa niko kakaangu. Nipo huru muda wote, nikijisikia nakuja. Upo?
Eti nipo kwa kakaangu. Dada. Tena sio dada, chokola wa mtaani ambao uliokotwa. Tunajua stori zako kwamba huyu sio kakaako.
Ila
Sawa, Mponji sio kakaako.
okay, sawa, sio kakaangu. Sawa, lakini mimi muda wote naojisikia nipo huru kuja. Lakini wewe unakuja kukaa kwa mdogo wako, unaidhalilisha familia yako dada, eh? Inaonekana kwa mlikuwa amri ya mpendezi, mnakuja kujipendekeza hapa. Mdogo wako kishaolewa, ameolewa, acha kujipendekeza huko.
Nataka nikwambie kitu ambacho ukijui, sawa? Huyo unayemuita kakaako, mimi ni shemeji yangu. Na huyo unayemuita wifi, mimi ni mdogo wangu. Kingine usitake kusahau kitu kimoja. Hapa ni mjini, hatulilii ndugu, hatulilii bahati, tunalilia nyota. Dada, nyota yako ya makaburini.
Kwa nyota gani?
Upo?
Kwa nyota gani ulionayo dada? Nyota imefifia, imefifia, imekuwa nyeusi, haieleweki na kutu ina gundu. Kwanza inabidi ukaombewe ndugu yangu, hiyo nyota isafishwe. Kwa sababu haiwezekani mdada mzuri kama wewe, eh? Kama wewe ueleweke unaenda wapi? Ueleweke bora hata angalau hata ueleweke basi nenda ukatafuta hata geto. Wacha kujipendekeza pendekeza kwa mdogo wako hapa. Ukute hata kwenu alishalaniwa, shakulani.
Sawa, sikatemi umelania. Vipi wewe una kwenu? Alafu kingine, inawezekana ukawa unamtaka kakako, eh? Si ndio? Eti kaka kaka, usije ukakuta unatembea naye afu kazi unakaa tu kaka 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 kaka. Kwenye kaka atoke naye unakaa.
Mama, kumbe sasa nimejua. Bifurote hili kujipitisha unanisukuma. Kumbe nahisi natembea na kakangu. Dada pole. Kama namtaka kakaangu haumpati. Kwanza wewe sio vitu vyake. Yaani wewe sio vitu vyake kabisa.
Nataka
Hata kidogo, hata mfanani.
Sawa, kweli afanani na mimi. Na yeye kazi ya kukaa kaka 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 kaka.
Nipo kwetu.
Eti nipo kwetu. Wewe mtu ushawahi kumuona mtu anamuibia kakake? Eh? Unge kama wewe unasema eti mimi huyu ni kakaangu nipo kwetu. Mtu mwenye akili zake timamu na anayejielewa hawezi kumuibia kaka yake. Maana yake wewe ni mwizi kama mwizi wengine.
Mimi ni mwizi. Wewe dada, mimi ni mwizi.
Ndiyo wewe ni mwizi.
Mimi ni mwizi.
Ndiyo ni mwizi.
Mimi ni mwizi wa dada.
Ndiyo.
Vai, hebu tulia. Vai, dada, kuna shida gani hapa?
Wifi, inawezekana huyu dada mmemtuma eh? Kwa sababu mimi sina shida naye huyu dada. Eh? Inawezekana mmemtuma, haiwezekani. Sio bure.
Vai, mimi sijamtuma dada aje kutukane. Umenielewa?
Mdogo wangu, iko hivi, mimi siwezi kugombana na huyu mbwa chokola.
Mimi ni mbwa.
Naomba utulie Vai. Dada, unawezaje kumwita huyu mbwa na ni chokora? Huyu si binadamu mwenzio tu.
Ndiyo ni binadamu mwenzangu, lakini ni mbwa chokola, hakuokotwa huyu. Kwani ana undugu na Mponji? Kwani hatujui? Huyu sikokotwa na Mponji, kwani nani asiyejua? Au naye mdogo wangu unaficha ficha maovu? Dunia sasa hivi ni ya uwazi, hamna kufichana fichana bwana.
Dada, au ameokotwa au amepatikana sijui wapi, hiyo haikuhusu. Naomba ufuate kilichokuleta dada. Naona mambo yako bado hujaacha. Hii nyumba ni yangu, maamuzi yapo juu yangu. Nani akae humu ndani, nani aondoke. Hakuna mtu akuniamlia. Naomba tuelewane.
Wewe ndo mwenye nyumba, sawa? Asitaki kutupanda kichwani. Huyu ni mbwa tu kama mbwa mwingine. Alafu kingine usitake ukakaa ukapatwa na pressure kwa ajili ya sisi watu wawili. Wakati wote hapa tumekuja. Hakuna hata mwenye chake. Tunajua kabisa kwamba huyu sio kaka yake. Anakaa anasubiri nini siaondoke?
Aende wapi? Aende wapi dada?
Kwa machokola wenzake.
Kwa machokola?
Wewe unamuonaje huyu?
Dada. Dada, lakini mbona dadangu badiliki? Ah?
Hebu ngoja kwanza tumalize ugomvi. Hapa ni kwangu. Tumeelewana eh? Na kama hapa ni kwangu, mimi ndo mwenye mamlaka. Nani atoke, nani abaki. Hakuna mtu wa kunipangia. Naomba mnielewe hilo. Kama nikitaka dada utoke, utatoka. Na kama nikitaka Vai atoke, utatoka. Sasa nasema sitaki ugomvi kuanzia leo. Wote ni ndugu zangu na wote mtabaki hapa. Sitaki ugomvi, sitaki mabishano, sitaki upishano wa aina yoyote. Tumeelewana? Hakuna mtu wa kuniamulia ndani kwangu. Ni mimi na mume wangu ndio wenye maamuzi humu ndani. Sasa naongea kitu kimoja. Kwenye hii nyumba yangu sitaki ugomvi. Nyi wawili sitaki mgombani. Naomba tu muishi kwa amani. Tumeelewana? Yaani naomba muishi kwa amani. Sasa naongeaje? Natoa maamuzi. Humu ndani hayupo wa kuondoka.
Checheme na tembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana, nimekuwa tahira.
Habari.
Yaani Jadu wewe mzima.
Ah, mimi mzima kwema eh?
Yaani huu mguu unaona ilikuwa nakuja kwako.
Kufuata nini tena?
Umesahau mimi issue ambayo tuliongea mimi na wewe?
Ishu.
Nakuja kuchukua mzigo kama nilivyokuambia, nataka uniuzie ile sehemu.
Kwani Mama Shadi? Kwani upo serious kabisa nataka uchukue pale?
Kwani ulifikiri mimi nakutania?
Sasa mimi nikajua ni masiala, ndio maana mimi nikakuonesha tu maeneo maeneo basi.
Basi ndo nimekuja.
Maana hapo
Umegairisha au?
hapo guys siwezi, yani niko nashangaa yani umenishtukiza nikajua yani vitu vya masiala. Lakini kama ni serious kabisa afu nakuona huna hata shahidi hapa yeyote, eh? Ndio maana nashangaa.
Kwani shida iko wapi? Si ndo kwanza tumekutana hapa. Mzigo umejaa huu. Twende tukamalizane.
Ah, mbele ya hela tena hapo. Na huko siendi, maana naenda kijiweni hapo kunywa kahawa. Tuondoke basi.
Haya.
Ah. Twende bosi.
Checheme na tembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na
Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni hata simoni, kilichobaki ni mwone ndotoni. Ah, ananionea yani muda wote nafikiria, nashindwa kuhimili, sijazoea maumivu kwa ndani yananizidi.
Ah, shemeji huyo.
Haya.
Ah, kwema kabisa. Za uzima huo.
Kwema vipi? Safi.
Ah, imekuwa furaha kwangu kukutana na wewe hapa sasa.
Acha
Maana huko Mama Shadi kashamaliza kila kitu.
we.
Ah, unaona mimi sasa hivi na nuru eh? Au nioni?
We.
Kashachukua pale kila mtu kafa na chake.
Kwa saizi pale kwake.
Pale sasa hivi kwake. Na alichofanya cha ajabu. Hajaja na dalali wala mwenyekiti. Tumemaliza easy kabisa. Sasa hivi sio mwenzenu yani. Sasa hivi mimi matawi ya juu.
Kwa pale kashapanunua.
Ah, kapanunua kabisa yani. Kwa kashanipa mpunga wangu sasa hivi na mimi nimepanga. Sio mwenye nyumba tena.
Ila Jadu bwana mjinga. Kwa unauza kwako unaenda kupanga.
Nimepanga. Umeona? Kwa hiyo nimepanga hapo najitafuta tafuta ili na mimi sasa hivi nikanunue kwangu.
Unajitafuta tena. Hela si unazo kanunue tu.
Yani inamaanisha kwamba yani nasubiri msimu kwanza upite. Umeona? Huu msimu wa kiangazi huu mambo mengi. Umeona? Ukinunua uwanja muda huu au utapigwa. Kwa hiyo nasubiri kwanza mambo yaende sawa afu mimi ninunue niendelee mambo mengine.
Kwa umeuza kiwanja, unanunua kiwanja.
Yeah. Alafu sasa mimi sasa hivi sasa ni matawi ya juu. Umeona? Yaani ingelikuwa ni enzi zangu zile pale za mashadi ya nini. Ah! Kwa hivyo visketi, mimi ningechapa.
Jadu, unaniuzi sasa.
Ah, huo ni utani bwana Shemu, ni utani. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Fikishie Mponji bwana taarifa kwamba Mama Shadi jirani yenu na mpo karibu naye. Shemeji.
Violet,
Abe kaka.
kwenye maisha yako tunza sana kitu kinaitwa uaminifu sana, kwa sababu ukipoteza uaminifu kwa mtu ni ngumu sana kuurudisha. Unaweza kurudisha vitu vingi sana, ila sio kitu kinaitwa uaminifu. Hata kwa mzazi wako, iwe baba yako, iwe mama yako, ikitokea ukapoteza uaminifu kwake, jua kwamba inakuwa ngumu sana kurudisha. Tulishaongea imeisha. Mimi sitaki kuwa mhukumu. Mimi nilishasamehe. Mambo mengine namwachia tu Mungu. Ila nachotaka kukwambia mdogo wangu, kaa mbali sana na marafiki wabaya. Wahenga wanasema hivi, nionyeshe rafiki yako nikwambie tabia yako. Wanajua kabisa vile alivyo rafiki yako, kwa namna moja ama nyingine, na wewe ndio hivyo hivyo, kuna chembe chembe utakuwa nazo. Nikikumbuka marehemu mama yako hakunikabidhi tu niwe kama mlezi, nakumbuka maneno yake sana. Aliniambia kwamba utakuwa baba na mama wa mwanangu. Nimeona nilibebe jambo lako kama mzazi, kwa hiyo nimeshasamehe. Ila Vai, umri unazidi kwenda sana, haurudi nyuma. Yaani ukifikiria tu ngoja sijui ngoja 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 ngoja, umiza matumbo.
Kwanza nashukuru sana kakaangu kwa kunisamehe.
Sawa.
Najisikia furaha na amani kwa kupata msamaha wako. Lakini pia mimi na Baraka tushamaliza tofauti zetu.
Wow, kweli?
So tunaelekea kufunga ndoa.
Mimi kwa kweli hapa sina kinyongo chochote sasa. Nimeibariki ndoa, acha tukale ubwabwa.
Asante sana kaka.
Sawa, tukale ubwabwa.
Haya kaka.
Nakuona mume wangu.
Tunaonana.
Acha masiara yako bwana. Nilikutana na Jadu. Mashadia tayari kashanunua ile nyumba. Washakabidhiana tayari.
Umesema?
Mama Shadia kashainunua ile nyumba. Na wameshakabidhiana. Bila mwenyekiti wala mjumbe. Ni wao wawili tu.
Siku ile inaonekana tulikosea sana. Tungempa nafasi. Labda kuna kitu alitaka kuongea kuhusiana na uwizi hapa nyumbani.
Huenda alikuwa anataka kulizungumzia hilo.
Okay. Pia naona Vai yuko sahihi sana kusema kwamba Hajira amehusika moja kwa moja.
Ndio hivyo. Yaani inaonyesha 100% Mashadia kahusika kuiba. Hivi mume wangu, Hajira angepata wapi pesa za kununua ile eneo?
Na mimi nawaza kuhusiana na hicho kitu. Sasa nilikwambia ni rahisi sana kuwapata wezi wapumbavu kama wale. Mashadi nitampata wapi?
Mse kuna wanawake sio wastaarabu.
Unanishaurije? Tumtafute, tumkamate au
Haina haja ya kumtafuta. Hajira kashazoea, anatupiga matukio, anatupiga matukio. Mwisho wa siku anakuja kuomba msamaha, anajua tunamsamehe. Na hata hili atakuja tu kuomba msamaha akijua tutamsamehe. Kwa lazima Hajira hapa atajileta tu. Haina haja ya kutumia nguvu kumtafuta.
hiyo pointi nayo. Hem, ngoja sasa hii issue, kwa sababu hii siku ile nilimficha, Nimwekeweke tayari, tushampata mhusika mkuu. Shughuli iwe imeisha.
Sawa.
Ngoja niende nikaongee naye.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani.
Vipi, mbona magetini kwa watu?
Wow. Mambo mrembo?
Poa, mzima.
Ah, salama. Sijui unaitwa nani mama?
Wewe unaweza tu kuniuliza mimi jina langu. Mbona jina lako jitambulishe?
Oh, swali zuri sana. Naitwa Kimaro.
Ah, mimi naitwa Nora.
Nora. Wow mama. Yaani jina linaendana na uzuri wako. You're so beautiful.
Kweli eh?
Yeah.
Asante.
Sasa mama, jicho ni hapa tu. Je, huko itakuwaje?
Bwana, mimi sitaki hayo mambo yako.
Unaonaje? Siku ya leo tagharamikia kila kitu.
Una shilingi ngapi?
Kuhusu pesa, ondoa shaka. Yaani mimi sijui kutongoza, ila hapa namwaga tu.
Kazi tu kujitapa hela, eh? Unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana. Natoa mizigo India, nashusha bandarini na supply.
Ah, kumbe.
Yeah.
Basi sawa. Wewe ni mwanaume utajiongeza.
Yeah. Nimependa kauli yako nzuri. Tunaweza tukaenda mama.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Danasli.
Safi, umekuja kama mzimu.
Amna bwana, nilienda kufanya fanya mazoezi. Unajua hali yangu sasa hivi.
Muhimu. Tembea tembea vilimani hivyo.
Nasli, mimi nafurahia sana uwepo wa dada yangu. Yaani natamani aendelee kukaa hapa.
Dada yako wewe?
Ndio.
Kwa nini?
Dadangu saizi kabadilika. Hakuwa hivi. Dadangu alikuwa ni kiboko, ni baraa. Ndio maana nilikuwa sitaki aje hapa. Yaani alikuwa ni mcharuko, dadangu ni mcharuko. Unajua ni mcharuko. Lakini saizi nashangaa kabadilika, yaani kawa mstaarabu, naishi naye vizuri, sigombani naye. Tulikuwa hatuwezi hata kukaa masaa mawili.
Hivi unavyosema mtu huyu ni mcharuko, unakuwa unamaanisha nini?
Yaani dadangu alikuwa anapenda sana kuongea. Kitu kidogo tu atakikuza. Jamani, alikuwa hafai dadangu, ndio maana nilikuwa sitaki aje hapa.
Kwa sasa hivi dada yako sio mcharuko.
Tokea kafika mimi naona kabadilika, sio mcharuko. Yaani katulia yani. Wewe unaonaje?
Wewe ndo unamfahamu zaidi. Kwa mimi sijui kama yuko tofauti au yuko vile vile.
Yaani kiukweli na saizi naona kama katulia.
Ni jambo jema sana. Mimi nadhani akimaliza tu hiyo kozi yake tungemwacha aondoke.
Kwa sababu gani mume wangu?
Si ndo makubaliano yetu au?
Ni makubaliano, lakini hali yangu saizi inakoelekea baba, nahitaji niwe na mtu. Kiukweli mimi nimempenda. Mimi nijuaga na zile tabia zake za zamani.
Yaani mwenendo wake sio mzuri. Alikuwa yani mwenendo wake sio mzuri. Ni mtu ambaye yani wa kuruka. Unajua wa kuruka na wanaume. Lakini saizi dadangu, yani kaka katulie. Mimi mwenyewe siamini. Yaani yuko vizuri. Mimi nachoona mume wangu akimaliza hiyo kozi yake, wewe si ulimwahidi labda utamfungulia hiyo saluni. Ya, utamfungulia hiyo saluni. Anapoendelea kujitafuta, atakaa hapa kwa muda mfupi afa ataenda kupanga chumba chake. Huku akiendelea kufanya kazi zake.
Sawa. Mimi ni nani? Sawa.
Mbona kama uko sawa?
Hamna tu, nikuta nimepumzika hivyo.
Basi kalale ndani.
Aya, poa.
Bado umekaa kizembe hivi.
Hata napunga zangu tu upepo hapa.
Mke wa tajiri. Eti na kanje na punga upepo. Mdogo wangu.
Dada, wacha mambo yako.
Maisha yenyewe ndo haya. Nadhani nisipocheka naye nitacheka na nani?
Umeona eh? Dada, samani.
Samani tena nini jamani, mimi nimetoka chuo nimechoka. Unaanza tena na samani. Haya. Yalojili.
Kwenye hili jiji kuna mambo mengi sana. Yaani mambo mengi sana. Kwa nakuomba dadangu uwe makini. Kwa sababu sije nikakukuta kukuta dadangu naogopa.
Haki ya Mungu. Mimi nijua vile wanavyosema kuwa uyaone nikajua magorofa. Kumbe ndo anaona leo. Jamani, Mage mdogo wangu. Leo unaanza kunipa ushauri mimi? Unasahau kama mimi ndo nilianza kuona jua kabla yako? Jamani, jamani. Wenyewe wanasema mjini shule.
Sasa dada, kwani kuna ubaya gani mimi kukushauri wewe?
Kweli maskini akipata matako ya mbwata. Hamna shida mdogo wangu, nimekuelewa. Ila hii ya leo kali. Nimekupigia saluti mdogo wangu. Kwa mjini kidogo tu tayari unaanza kunipa mimi ushauri. Mdogo wangu, mimi ndo nimeweza kuliona jua kabla yako. Najielewa, najitambua. Aya.
Sawa dada, wewe ni mkubwa kwangu, lakini nimetangulia kufika kwenye hili jiji, najua.
Kwa mdogo wangu leo kukaa mjini kidogo tu tayari unanipa na ushauri. Aya mdogo wangu, nimekusikia. Usije ukaanza kununa hapo ukaanza kujipigisha simu mdogo wangu. Nimekusikia dada.
Na sioni kwa sababu eti nimepata sijui na maisha mazuri eti ndo labda, hapana. Nikipata mimi dada ni sawa sawa umepata wewe. Yaani sidhani kama kuna ubaya.
Aya sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Hamna shida. Humo ndani ushapika bado?
Shafika.
Basi sawa, acha mimi nikale maana nina njaa nimechoka. Wewe endelea kupunga upepo hapo, mke wa tajiri.
Dada.
Dada nini tena?
Shemeji, naona mambo mazuri sasa.
Mambo ni mazuri, sio mabaya kusema kwa Mungu. Namshukuru Mungu, mambo ni mazuri kwa kweli.
Ah, basi ni jambo la neema.
Ila tu niweze tu kumshukuru mdogo wangu kwa jambo kubwa alilofanyia katika maisha yangu. Asante.
Sijali dada yangu. Lazima nikutimizie kwa sababu wewe ni dada yangu.
Wanasema undugu sio kufanana, undugu ni kufaana.
Kweli kabisa. Kiukweli napenda kukushukuru sana. Yaani tumempokea.
Habari zenu?
Nzuri, karibu.
Asante.
Mbona kama umenuna? Hujafurahia kuniona mimi au?
Niko poa tu.
Na wewe Baba Shadia, za masiku.
Nzuri. Ima. Kwema. Unaweza ukaja humu mara moja? Poa. Karibu sana.
Baba Shadia, mi hata sijaja kupoteza muda zaidi. Kwanza nashangaa nikajua utaniambia niondoke tena.
Hamna, kwa nini nikwambie uondoke tena?
Baba Shadia, hebu nataka nikuulize kwanza. Najua nakuuliza mbele ya mke mwenzangu au Mage au alokuwa msichana wangu wa kazi. Sio mbaya nikisema hivyo, japokuwa naona tuko zaidi ya wanne, tuko wanne. Mimi nikatarajia tutakuwa watatu, lakini sio mbaya, nitakuuliza kwa sababu hiki kitu ninachokuuliza sio kibaya. Hivi wewe Baba Shadia, yaani unakumbuka nini kwenye maisha yetu yale ya ndoa? Unakumbuka kitu gani kuhusu mimi?
Kabla hujaendelea, unaanza kukumbusha masuala nyuma, masuala ya ndoa. Ndoa gani kwanza?
Shemeji.
Shemeji tulia. Huyu nambaruza mimi mwenyewe. Ehe dada, unacho kilichokuleta hapa ni nini? Unataka nini?
Kwani shida yako nini? Mbona unaongea sana?
Sio naongea sana, wewe mwenyewe kilichokutoka kwenye ndoa yako ni kamdomo. Dada, ushaachika, achika. Kwa taarifa yako sisi huwa hatuachikagi. Na tukiikamatia ndoa tunaikamatia ngingingi. Atoki mtu hapa. Wewe ni nani hapa unayekuja unaanza kuuliza maswali?
Sasa hizi
Dada,
Nzuri.
We mwanamke, mbona una kisebengo sana?
sio kisebengo.
Mashadia.
Shemeji, subiri nimsuuze. Kilichokuleta hapa ni nini? Unataka uje umharibie tena ndoa mdogo wangu eh? Dada, ushaachika. Ukiachika achika. Pambana na hali yako. Baba Shadia, Baba Shadia, unataka akurudie? Dada, sisi hatuachikagi.
Ukimaliza kuongea niambie, afu niendelee.
Mashadia Mashadia.
Umemaliza? Hii.
Nisikilize. Tusiongee sana. Ima. Tusiongee sana. Mambo mengine tutaongea mbele ya safari.
mtu mwenyewe ndio huyo.
Ndio huyo hapa.
Sawa.
Kwa kipi kwanza? Emu, kwa kipi? Mbona sielewi?
Uko chini ya ulinzi. Uko chini ya ulinzi.
Nipo chini ya ulinzi kwa kosa gani?
Tutaenda kuongea kituoni. Naomba tuondoke.
Bashadia, wewe ndio unataka kunifanyia hivi mimi?
Inuka dada, inuka,
Subiri we
Naomba tuondoke, amka amka.
inuka.
mwanamke, mbona kelele sana?
Inuka dada, unatupotezea dada.
Unajua
Nyanyuka. Sisi wenzako hatuachikagi, ukiachika achika. Unang'ania ung'ang'ania.
Nyanyua tuondoke.
Nenda dada.
Dada, naomba tuondoke.
Uone uwepo wako umetuletea kidudu nzi hapa.
Hebu subiri kwanza.
Tuondoke, twende tukaongee kituoni.
Nenda dada, nenda.
Subiri kwanza na subiri kwanza.
Tuondoke. Dada, tuondoke, tuondoke.
Hebu niachie. Sasa ona kama hao maskari wananifuata kuja kunikamata kwa kosa gani mimi Baba Shadia? Eh? Mimi ninachokidai ni haki yangu Baba Shadia. Vitu tumetafuta mimi na wewe, unasahau. Mimi mwenyewe hapo nina jasho langu mimi. Eh? Hivi wewe umesahau nimekaa na wewe miaka 7 kwenye ndoa na kupikia chakula ndani ya miaka 7. Hivi unaelewa wewe? Na kupikia chakula vizuri, na kutengea unakula, unakuwa na afya. Eh? Leo hii wewe ndio unakuja kunilipa hivi. Naongea na wewe. Naongea na wewe Baba Shadia. Yaani sio hivyo tu. Nakufulia nguo zako. Eh? Nakupigia pasi, na kuandalia, eh? Unaenda kazini ndani ya miaka 7. Sasa hapa hapa unakaa na mimi, sisi ni wanandoa, unafanya maendeleo, afu mimi mke wako hauniambii. Unanunua viwanja, unajenga nyumba, mimi mke wako wa ndani mimi sijui. Mimi na wewe tunatengana, unakuja kunipa kanyumba. Afu nyumba yenyewe hata chochote yani chochote uliondoka nipa nyumba tu. Hivi unaona wewe ni haki wewe mwanaume? Eh? Ni haki hiyo? Eh? Umenitumia, umenichukua na usichana wangu, umenitumia vya kutosha ndani ya miaka 7. Sasa hemu tungefanya kila ulipokuwa unakutana na mimi kimwili, basi unanilipa hata 50,000 ndani ya miaka 7. Sasa hivi ningekuwa na shilingi ngapi?
Ningekuwa na shilingi ngapi na kuuliza? Eh? Kwa nini huna huruma wewe? Huna utu. Mwanaume huna utu, huna huruma hata kidogo. Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Haya, huyo Mage ambaye amekuja kuharibu ndoa yangu, kwa sababu yeye ndo aliharibu, na isingekuwa yeye mpaka leo ningekuwa niko na wewe. Amekuta mali zote, yeye anatumia tu. Amefanya kitu gani Mage? Kama hajatoka huko kuingilia ndoa za watu na kuja kutumia vitu ambavyo nimevitafuta na wewe kwa jasho langu. Eh? Afu leo hii unakuja unaniitia polisi wanakuja kunikamata. Kwa nini Baba Shadia? Kwa nini huna huruma? Eh? Naongea na wewe mwanaume. Kwa nini huna huruma? Eh? Hii nasema kwa ajili ya wanawake wote. Kwa nini nyie wanaume hamna huruma? Nataka haki yangu, kijumba kile tu. Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kama ulijua wewe ni haki yako, ndio uibe haki yako. Hakuna haki bila wajibu, Mashadia.
Eti haki gani anayonionyesha huyu? Sina wauliza. Haki gani unayonionyesha mimi? Naumia. Nina uchungu. Na sio mimi tu. Nahisi hata nyinyi mapolisi. Hamuumii kwa ajili yangu mimi. Eti wewe ni askari lakini wewe ni mwanamke kama mimi. Unajisikiaje kwa ajili yangu mimi? Nakuuliza. Bashadi, haki.
Dada, tupo
Dada, tuondoke.
Nipe haki yangu.
nje ya muda. Mambo mengine kituoni.
Unafikiri unafaidi kitu gani wewe Baba Shadia? Haki yangu, nataka haki yangu mimi, nataka haki yangu.
Yaani watu wengine kama vidudu mtu yani. Yaani wanakuja wanaharibia tu familia za watu, furaha za watu wanakuja kuharibu. Jamani, shida kweli kweli.
Niacheni niongee na huyu mpuzi bwana. Niacheni niongee naye.
Sasa naye shemeji, naye mtamu.
Kwa majina naitwa Hajra Malila. Jina langu la uigizaji ni hilo hilo Hajra. Napenda kuwashukuru mashabiki zangu, mashabiki wetu wa Dada wa Kazi Ageuka Mke. Tunashukuru kwa kuwa na sisi toka tunaianza hii Dada wa Kazi mpaka tunaimaliza. Tunashukuru sana kwa kuwa na sisi toka mwanzo mpaka mwisho. Sasa ni wasaa huu ambao tunawaletea kitu kipya. Yaani hicho kitu tunachowaletea, yani ni kitu kizuri. Yaani mkae mkao wa kula. Tunawaletea mambo mazuri, tujifunze sisi wenyewe. Nawapenda, nawashukuru sana. Bye bye.
Hello Africa, hello Tanzania. Kwa majina naitwa Kimaro. Pia majina yangu halisi ni Lewis Joseph. Napenda sana kuwashukuru mashabiki zangu East Africa, Central Africa, Afrika nzima na baadhi ya kanda. Pia napenda kuwakaribisha kwenye kigongo kipya, kigongo hatari, yaani bandika bandua. Hii iliyotoka imetoka, hii inayokuja ni hatari zaidi. So napenda kuambia kaa tayari, kaa mkao, usikose. Hala.
Hai mashabiki zetu popote mlipo ulimwenguni, tunawasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Tunasema na kazi iendelee.
Iendelee.
Ya. Sisi ndio wadau wa Dar Zone TV. Kama mlivyoona, tumewaletea kazi kali sana inaitwa Dada wa Kazi Ageuka Kuwa Mke.
Mke.
Sasa huu ndio mwisho wa Dada wa Kazi Ageuka Kuwa Mke, na mwisho wa Dada wa Kazi ni mwanzo wa kitu kingine kipya kizuri sana. Usibanduke, usitoke jamani. Tunawashukuru wale ambao mlikuwa mwanzo mwanzo kabisa, tangu kivuruge kinanivuruga, Mwamba kashikilia usukani mpaka sasa hivi tuko na watu kibao. Sawa jamani, tunawashukuru sana, tunawapenda sana. Msitoke, msibanduke, tunawaletea kitu, tunawaletea kitu kweli kweli. Yaani utakaa ukiangalia useme ya kweli ya watu wameleta kitu kweli kweli. Mshikabumu analishusha bumu na muona au uongo? Haya tuendelee.
Kashika kama gogo, kashika kama gogo.
Ya jamani, mashabiki zetu tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Upande wangu huu yuko Mama Shadia, yuko Mage, yuko Shemeji, Jadu kama kawa, DOP Ima hapa. Namkumbuka nadhani Mau Mtumbadi, Kimaro mpaka rangi, kapaka sehemu nyingi sana.
Napaka sana.
Kashapaka sana watu. Kwa hiyo tunawapenda sana, tunawapenda sana, tunawashukuru sana. Bye.